Jesus, mi corazón te pertenece. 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 Ulinipenda one time, ukanifanya mwana katika ufalme wako, nikapata Father akanijaza na Roho Takatifu, niko huru sasa, niko huru sasa, niko huru, niko huru.
Ningependa tukae katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza kifungu cha 17, First Samuel 17, ama Samueli wa kwanza kifungu cha 7. Ningependa tuangalie mistari michache pale, na nitaanza kusoma kutoka mstari wa 33 hadi mstari wa 47. Najua Mungu atatusaidia na atatubariki. Biblia inasema 33, Biblia inasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo baba yake, alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na hivi vitu ama vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichangulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kopeo lake lilikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti, huyo Mfilisti naye akamsogelea. Daudi akamkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma, ukiangalia kifungu ambacho kiko nyuma cha 16, ni wakati ambapo Mungu alizungumza na mtumishi wake Samueli. Na mstari wa kwanza katika kile kifungu cha 16 maandiko yanasema ya kwamba na Mungu akawa akimuuliza Samueli, utanililia mpaka lini? Ni kwa sababu ya Sauli.
Sauli, maana Mungu alikuwa ameachilia roho ambaye ni chafu. Bwana Yesu asifiwe. Sio maroho yote machafu ya shetani. Pia Mungu anaweza akaruhusu roho mbaya aishi ndani yako, aishi kukutesa, aishi tu kukuhangaisha unapokataliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba basi roho mchafu akawa anamjaza Sauli, na wakatafuta namna jinsi anavyoweza kusaidika. Basi wakaenda wakamchukua yule yule Daudi wakamleta, maana alikuwa anajua kucheza kinanda, alikuwa mchezaji mzuri wa kinanda, na alikuwa wakati maroho mabaya ama roho chafu wanapomshika ule Sauli, alikuwa anapocheza kinanda kile, huyo roho anamwacha. Unaposoma hiyo chapter yote utaona hivyo. Basi mali tumesoma kifungu cha 17 unapoanza mstari wa kwanza kuteremka, basi kukawa na vita kati ya wana wa Israeli na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na basi Wafilisti wakainua mtu wao ambaye walikuwa ni Goliathi, na wana wa Israeli wakawa hawana mtu. Na ikafika mahali basi Yese akamtuma Daudi akamwambia, basi enda katika ile kambi ya wana wa Israeli ukaangalie ndugu zako vile wanavyoendelea, na wapelekee chakula na maji na mavazi ya kuvaa. Kisha baadaye unaposoma, alikuwa akuje baadaye alete ripoti kwa baba yake, amwelezee vile ndugu zake kule katika vita wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akapanga safari akaenda, na alipofika katika ile kambi ya wana wa Israeli akawa akiwauliza maswali, mnasema nini itakaofanyika kwa mtu yule ambaye atamuua Goliathi? Na watu wakawa basi wakimwelezea itafanyika hivi na hivi na hivi. Basi alipokuwa akiongea na watu wale, yule ndugu yake mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Eliabu akasikia na akasongea Daudi akamuuliza, nani amekwambia ukuje huku? Umekuja huku kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mstari alipokuwa akiongea, alipokutana na Eliabu na kumuuliza, umekuja huku kufanya nini? Ni mstari wa 10 wa 28, sorry, 28 unasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umewachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuitazama vita. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuuliza hiyo, kuna jibu ambalo liko hapo chini ambao alimuuliza ama Daudi alimjibu na kumwambia kwamba, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu Eliabu, ndugu wa Daudi, aliona tu Daudi alikuwa anakuja kuitazama vita, lakini sio vile. Ingawa alikuwa ametumwa na baba yake, basi kulikuwa na ajenda ingine. Mungu alikuwa amemwandaa Daudi kuja kupigania wana wa Israeli, ama kuwakilisha wana wa Israeli katika zile vita. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba unaposoma hapo chini, basi watu alipoona ndugu yake amsaidii, akamgeukia na watu katika upande mwingine, na wakawa wakimuuliza vile vile, wakawa wakimjibu vile vile wale wa kwanza walivyokuwa wanamjibu. Basi watu wakapeleka habari hii kwa Sauli, ambaye then ndiye alikuwa kiongozi katika jeshi la wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaone vile unapomtegemea Mungu mambo yako yanavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa topic kwa Kiswahili ni kumtegemea ama kumtumainia Mungu kwa ukamilifu. Kwa lugha nyingine, trusting fully in God. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali tumesoma, ningependa nikakuonyeshe vitu vichache tu, alafu tutaenda nyumbani. Vitu ambavyo vinatendeka kwa maisha ya Mkristo, vitu ambavyo vinafanyika kwako na kwangu tunapomtegemea.
Shida, unaposhikwa na changamoto, unaposhikwa na vita zinavyoandaliwa, zinavyoinuliwa kinyume nawe, unafaa uelekee nani? Na unapomwelekea ni nini ambacho kinatendeka? Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kuharibu wakati, ningependa nikaone nini ambacho kinatendeka. Oh, when we trust in God, what happens? Bwana Yesu asifiwe. Number one, nitaenda kwa haraka. Unapomtumainia Mungu, Mungu atakuinua licha ya kudharauliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakudharau, watu wanaweza kukuangalia hivi wakakuona ni kwamba haufai. Watu wanaweza wakakutazama katika sura, watu wanaweza wakakujudge with your present, lakini future yako hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakuangalia hivi wakuona ni kama hata ujielewi. Watu wanaweza wakuangalia wakaona ni kama haufai, haufai kitu mbele zao, lakini vile wanavyokutazama sio ule mtazamo wa Mungu. Vile Mungu anavyokutazama siku ya leo sio vile wanadamu wanavyokuona. Bwana Yesu asifiwe. Vile wanadamu wanavyokuangalia na kuanza kukuchange sio vile Mungu anavyokuangalia akiwa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakakudharau. Unaposoma mstari wa 28, ndipo ambapo tulikuwa tunaendelea kusoma, ndugu yake Daudi alikuwa anamuuliza, umekuja huku kufanya nini? Alimuona tu ni kama afai kuwa katika ile kambi. Alimuona ni kama anafaa kuwa akichunga kondoo. Alimuona kwamba afai kuwa mahali pale. Hivyo basi akawa akimuuliza, umekuja huku kufanya nini? Watu wanaweza wakakuuliza, unaendanga kanisani kufanya nini? Unaendanga ushirika kufanya nini? Unaendanga maombi kufanya nini? Mungu akuna mpango ni kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na basi akawa akimuuliza, umekuja kondoo umewaacha na nani? Majukumu ni mengi ya Mkristo, lakini watu wengi wamegeukia, wameonyesha Mungu mgongo. They have turned their backs. If I translate it like that. Wameonyesha Mungu mgongo, wamegeukia mambo mengine, wamegeukia vitu zingine, wameanza kutegemea vitu ambavyo haviwezi vikawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wanaulizwa, unaenda kanisani kufanya nini? Mungu ako na mpango. Unapoingia kanisani, Mungu ana mpango nawe, na lazima huo mpango utimie katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili tunapotazama mahali pale ni kwamba God will deliver you from your enemies. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuokoa kutoka kwa maadui zako. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu hana adui. Hakuna mtu apigwi vita. Kama upigagwi vita, basi utamwona mchungaji atakuelezea unachokifanya, unachofaa ukifanya, ndio uanze kupigwa vita. Kama hujapigwa vita, haujafikia. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie rafiki yako hujafikia. Kama hujapigwa vita, haujafikia. Kama hujasengenywa, haujafikia. Kama hujaonekana wewe haufai, haujafikia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia mstari wa 37, maandiko inasema verse 37, the Bible says, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Sio hiyo. Mungu atakupigania na wale ambao wanakupiga vita. Mungu atakupigania na wale ambao wanasimama kinyume nao. Mungu atakupigania na wale ambao hawakuhitaji, wale ambao hawakutaki. 34 ama 33, Bible says kwanza mstari wa 33, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda. Madharau mengine yametokea hapo, kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe Wa kukuokoa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi alianza kukufuata hata kama ulikuwa mdogo, hata kama haukuwa umezaliwa, hata kama ni wakati mama yako alikuwa anatema mate. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anakujua, Mungu alikuwa anakujua na alianza kukupigania ukiwa katika tumbo ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi waliangalia mama yako akiwa mjamzito, wakasema na huyu hii safari ataiweza, maana aliona ameanza kujishika mgongo wakati uko na miezi 3, miezi 4, wakaanza kuuliza na huyu safari ataiweza. Lakini upo hapa siku ya leo kunapumua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Goliathi haijalishi adui alianza kukufuatia lini, Mungu ana uwezo wa kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ana uwezo wa kutushindania kila vita vyote ambazo zinakuja mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakumdoubt Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea kusoma mstari wa 34, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa ile kundi. Mimi natoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na kinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, na kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokufuata wametukana Mungu ambaye amekuokoa wewe. The God who anointed David alikuwa adui wa Wafilisti. Maana unapodharau an anointed man of God, unamdharau Mungu. Unapomkataa mtumishi wa Mungu, umemkataa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ile shida ambayo ulikuwa nayo hapa, Daudi anamkumbusha Sauli, wakati nachunga kondoo wa baba zangu kule nyikani, dubu na simba walikuwa wanakuja, na wanapokuja kushika kondoo baba yangu, nilikuwa nakimbizana na wao, na wakijaribu kunigeukia, nilikuwa nawashika ndevu zao na kuwararua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza patwa na changamoto siku ya leo. Unaweza ukaona kwamba ile shida ama kile kitu ambacho kinakusukuma ni kikubwa kuliko kile cha jana, kuliko kile cha juzi, kuliko kile cha last year. Nikawa nikipeana mfano na mchungaji wetu hapa. Nikawa nikipeana mfano na mchungaji wetu hapa, wakati alipata ajali kule njiani akielekea nyumbani, yule Mungu aliyekuwa naye mahali pale, huyo ndiye Mungu ako naye leo, siku hii ya leo. Yeye aliyempigania kule, yeye ndiye anampigania siku ya leo. Yeye aliye mpa security siku ile, yeye ndiye anayempa siku ya leo. Pia na wewe unayemtazama siku hii ya leo, haijalishi Goliath anatoshanaje, haijalishi ile shida ulikuwa nayo jana ilikuwa inatoshana aje, Mungu akakupitisha. Kulikuwa na corona, Mungu akatupa uponyaji na Akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Nakwambia siku ya leo mpendwa unayenisikiza, ya kwamba vita hivi hautahitaji kitambaa, hautahitaji mafuta, hautahitaji kifagio, hautahitaji kile kitu kingine, maji. Ama siku ya leo watu wanapewa sabuni, wanaambiwa enda ukaoge nayo, shida zako zimeisha. Daudi akavua mavazi yake, maana yeye ndiye alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Sauli akamvika mavazi yake Daudi. Daudi akajaribu kutembea, akasikia vile hawezi akatembea vizuri, akasikia vile zinambana, akasikia vile zimempana, akasema siwezi enda na hizi, siwezi enda na haya mavazi ya vita, siwezi enda na haya mavazi yako Sauli. Akamgeukia akamwambia siwezi enda nayo, maana sijayajaribu. Watu wengi wamepewa vitu ni kwa ajili ya kujikinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vita vyetu sio vya damu na nyama, lakini vita vyetu ni vya wakuu wa giza. Siku ya leo sio anatambua ya kwamba hautahitaji vitu vingine, ni kwa ajili ya kukukinga. Sauli akampa mavazi na akampatia kofia, ni kwa ajili ya kukinga mwili huyu. Kumbe spiritual life yake itakuwa exposed. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua nikielewa ya kwamba Daudi angetumia haya mavazi, Goliathi hata pengine angemuua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu amewekwa vitu zingine, na yule anayemuweka Mungu tayari amemkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akayatoa. Siku ya leo kama umepewa kitambaa, hiyo haitakusaidia. Kama umepewa uzi ukaweka kwa mkono, hiyo haitakusaidia. Kama umepewa maji ukawa ukiweka kwa kabati, hiyo haitakusaidia. Unahitaji kumtegemea Mungu peke yake. Unahitaji kumtegemea Mungu katika maisha yako. Mungu anatosha kupigana na vita zako. Mungu anatosha kukupigania siku ya leo. Kwa hivyo mtumainie Mungu na utaona ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Hata waombezi wako, watu wamejipea, wamejipatiza, wanajiita waombezi. Na ukiangalia muombezi mwenyewe hawezi hata akakununulia chai ya bao. Shida imemkamata na wewe sasa unaelekea pale. Nikawa nikiongea na mzee mwingine hapa, yule mzee anayenisaidia kubeba hizi vitu, ananiambia alikuwa na rafiki yake, alikuwa anategemea muombezi, alikuwa amekuwa na kidonda hapo kwa mguu. Kidonda iko inapona. Ile kidonda inaitwa kidonda ndugu. I think ndugu ilitoka, maana ikijaribu kupona kingine kanatokea hapo chini. Ndio sasa wanakuwa mandugu. Ndio inaitwa kidonda ndugu. Haiponi. Basi akawa akitegemea muombezi. Anaenda namwambia, sasa nataka tukuombee. Na Roho ameniambia hii kidonda yako. Biblia inasema, nataka nikwambie vile watu wanageuza maandiko. Na Mungu anisaidie. There is power in tongue. Ama kwa hii mdomo kuna nguvu. Sasa Roho ameniambia nikuume kwa hicho kidonda. A very true story. Na mzee alienda ushago. Ni walikuwa anaishi kwa kijiji. Unajua mambo mengi hapo. Maana hapa nilikuja 2018, now it is 5 years. Mungu amenisaidia. Na anaenda na sasa akimuuma amuongezee ama imepona. Anamuuma. Naye mzee anaamini.
Kwa hiyo basi tusidanganywe na watu ambao wanajibandika tu majina na hujui unachokiendea mahali pale ni kipi. Watakuweka, watakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliumwa kidonda. Sijui wewe ukienda pale kwa shida yako atakuuma wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejivika
Vitu ambavyo havifai. Na ndio maana unaona Daudi alikataa mavazi ya Sauli, maana Sauli mwenyewe alikuwa amemkataa. Sirudishe hiyo kitambaa ulipewa, mwambie nimeng'ang'ana nayo imenichokesha, nikaona nikuletee, chukua vitu zako. Na unavyofanya hivyo utaona vile Mungu atazidi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipovua au mavazi ya Sauli, Mungu alimsaidia ama kumsaidia? Unaposoma pale mwisho, huko mwisho kabisa ya hii chapter tumesoma, alimwangusha Daudi, alimwangusha Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akampatia victory ambayo tunaenda kuona na ni yetu ya nne. Maandiko yanasema God gives you victory in every battle. Katika kila vita Mungu atakupa ushindi unapomtegemea, unapomtumainia Mungu. When you trust in God fully. Si leo uko huku, kesho uko huku. Leo nimemwomba Mungu, baada sasa ya kungojea Mungu atende, maana yeye harakishi. Naona Mungu amechelewa sana, nageukia watu wengine au watu hawana msaada. Bwana Yesu asifiwe. We are assured of victory. Mungu ametuassure ya kwamba when we trust in him, victory is ours. Definitely. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi ni wetu if only tukimtegemea Mungu ama kumtumainia Mungu kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu tunaona pale, the battle is not ours. Verse 47. 47. Maandiko yanasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Daudi akiwaambia Wafilisti, vita ni vya Bwana. Walimwona Daudi akiwa mdogo, wakamtoshanisha na Goliathi, wakaona kwamba hawezi kitu, lakini Mungu alikuwa amemtangulia. He was the anointed man of God. Na Mungu anapokuanoint, every battle you will conquer, every battle you will succeed in every challenge that you face. Changamoto zote Bwana atakuwa pamoja nawe. Wacha Mungu akakupiganie. Usianze kupigana, maana vita sio vyetu wa Kristo. Vita ni vya Mungu, naye Mungu anaposhuka kwa maisha yako, wale wengine wanakaa ni kama wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho, people will be interested to know more of you and of your God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapopigana vita, maana unapomtegemea Mungu, vita havina budi kuwepo, zitakuwepo. Lakini unapopigana hizi vita, Mungu anasema ya kwamba na watu, baada ya Mungu kukupa victory, baada ya Mungu kukushindania, kuna watu watashindwa, na huyu Mungu ambaye alikusaidia ni yupi? Huyu Mungu wake unayeabudu na mtamani sana, nikamwabudu pia na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataanza kukuangalia na mtazamo mwingine. Unapomtumainia Mungu, watu wataanza kukutazama na mtazamo mwingine, wakuone vile walivyokuwa wanakuona siku ya jana, sio vile watakuona siku ya leo. Ni kwa maana Mungu atakuwa amekupigania, basi watafurika kwako, watakuita kando na wakuulize, huyu Mungu unayeabudu, huyu Mungu ambaye amekupitisha katika hizi changamoto ni yupi? Ni yupi? Nimekuja nikwambie ya kwamba nawe hautasita, utamwambia ni Mungu wa Israeli, Mungu aliyekuwa na Daudi, Mungu aliyefanya Goliathi kulamba chini. Mbrayo anasemanga kuramba, kuramba chini. Mtoto akianguka anasema kwa nyumba, kameramba chini. Basi huyo Mungu utakuwa umesaidia sana, utakuwa umesaidia Mungu kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Maana watakuja wakuulize, nilikuona ukiwa katika hali fulani, uliwezaje kutoka katika Ile hali, maana mimi nimekuwa katika hali hiyo hiyo na sijapata msaada wowote. Watakapokuuliza uwaambie, Mungu wa Israeli aliyekuwa na Daudi katika vita, aliyewaongoza wana wa Israeli, aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ndiye amenionekania, yeye ndiye amenifikisha mahali nimefika siku ya leo, yeye ndiye ameniinua vile unavyoniona, yeye ndiye amenibariki vile unavyoniona, maana vita sio vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wataulizana na watabaki wakiulizana, na huyu jamaa ameweza aje kufuzu? Vile waliulizana kwa mchungaji Jafet, aliweza aje kumaliza 3 year course pale shule? Aliweza aje? Maana wako wanatarajia, walikuwa wanaona kuanguka, lakini Mungu akamshikilia. Vile vile Mungu atakushikilia. Kwa hiyo changamoto yako, kwa hiyo shida unayoipitia siku ya leo, mtumainie Mungu kwa ukamilifu. When you trust God fully, these five things lazima utazipata maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataulizana, wewe ni nani? Unaposoma mstari wa 58 ama 55, hapo ndio yule jemedari wa jeshi. Wacha nisome tu. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, akamwambia Abneri, jemedari wa jeshi, je, Abneri kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, mfalme, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Sauli mapepo yake, ile pepo ambayo alikuwa amerushiwa ilikuwa imemkatalia, ilikuwa imemkalia kweli. Sasa badala ya kumjibu huyu, maana alikuwa anajua Daudi ni mwana wa nani, si alikuwa katika kambi la wana wa Israeli. Sasa anaanza kumwambia, enda ukamuulize. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Pia watu watauliza wengine kule nje, na huyu kijana ni nani? Na huyu mzee anaenda kanisani kila weekend, kila wiki, kila Sunday. Na huyu mama ambaye anaomba saa 9 ya usiku ni wa nani? Wenye wivu wataanza kusema, si ni kile kimama kinajifanyanga kimeokoka sana, si ni kile kimama, nasikia kimama, kile kimzee kinajifanyanga kimeokoka sana, sababu ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. So watu wataulizana, ni nani wewe, ni nani? Wataulizana, na huyu ni nani ambaye Mungu amemshindania hivi, ambaye Mungu amemuinua hivi, ambaye Mungu amembariki. Na pale ambao tumesoma tukimalizia, yule jemedari ilibidi amwendee Daudi. Unaposoma pale ukimalizia mstari za mwisho, akamuuliza mstari wa 57, baada ya Sauli kumwambia enda ukamuulize wewe, mimi siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? 57 inasema, hata na Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe mwana wa nani? Na si ati alikuwa hajui, alikuwa anajua tu. Lakini Daudi alimjibu, hakuogopa. Pia wewe watakuja kwako kuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nani? Hautang'ang'ana kumjibu, maana utamwambia wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu ambaye amekutangulia kuanzia Januari mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajivunia huyu Mungu ni kwa sababu Ataiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kanisa la leo, mimi nawaacha tu na ujumbe, tumtegemee Mungu. Njia zetu zote tuweke mbele zake Mungu. Mawazo yetu yote, hata tunapowaza mambo ya school fees, mambo ya mambo mengine, mambo sijui ya mambo matatu, tunapowaza sijui nchi economy imeenda wapi, wacha tukawaze Mungu. Tumweke Mungu mbele kwa mambo yetu yote, na hakika utaona ufanisi wake. Bwana Yesu asifiwe. Utaona akikupigania tu, vita zitakuwa zinakuja, hazina budi kukuja. Vita zitakuja tu, obvious. If you are saved, you are really saved. Zitakuja kazini, wapi, lakini simama na Mungu. Mungu anaweza kukupigania. Usijipiganie, usiende kupigana na mtu, mwachie Mungu na utaona vile atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Basi kasisi, kuja uweze kuomba, na najua Mungu atatubariki, Mungu atatuinua, Mungu atatutendea, Mungu atazidi kusimama nasi. Mimi naenda kesho. Changu cha kuomba, unapoomba nikumbuke, ninapoomba nitakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Unapohitajika kushika mahali ni kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu, using'ang'ane, usianze kung'ang'ana. Mungu akikunenea usianze kung'ang'ana, fanya Mungu anachokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi angerudi tu kwa baba yake, maana Eliabu ndugu yake mkubwa, a firstborn is the same as a parent, angemfukuza mwambie sitaki kukuona hapa, enda kwa kondoo. Lakini maana Mungu alikuwa na mpango, lazima angepigana zile vita na lazima watu wangejua Israeli kuna Mungu. Kwa hivyo wacha watu wajue pia wewe kupitia kwako kwamba na Israeli ama juu mbinguni kuna Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.